Haijaanza kuchimba madini, haijajenga mgodi. Na kwa taarifa za kitaalamu ambazo nimeziangalia mimi, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, hizo deposits za dhahabu sio kubwa sana za kuweza kupewa kampuni ya kigeni. Namuomba Mheshimiwa Naibu Waziri alieleze bunge lako kama serikali ina mpango wa kulitwaa hilo eneo na kuwarudishia wananchi ili wachimbaji wadogo wadogo wenyeji wachimbe, kwa sababu baada ya miaka 13 hawachimbi, hawa wawekezaji inaelekea hawana mpango au uwezo wa kuchimba dhahabu kwenye hili eneo la Mang'onyi. Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati na Madini, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini napenda kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Tundu Lisu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, namshukuru kwanza Mheshimiwa Tundu. Tumekuwa tukiwasiliana naye mara kwa mara kuhusiana na kumpatia eneo, lakini niseme tu ni kweli kabisa kampuni ya Shanta Mine ilipewa leseni ya utafiti tangu mwaka 2004. Na nieleze kidogo Mheshimiwa Naibu Spika, muda wa kufanya utafiti kwa mujibu wa sheria ya madini ya 2010, awali ya kwanza ni miaka 4. Baada ya miaka 4 anapewa tena miaka 3 ya kuendelea na utafiti na hatimaye anamalizia miaka 3. Kwa hiyo ni kweli kabisa shughuli za utafiti zinachukua muda mrefu, la kwanza. Lakini la pili, baada ya kukamilisha sasa utafiti, kampuni inatakiwa ianze sasa shughuli za uchimbaji. Hivi sasa kama ambavyo Mheshimiwa Tundu anasema haijaanza, matarajio ya mgodi ni kuanza shughuli za uchimbaji kati ya Juni mwakani. Kwa hiyo baada ya shughuli za uchimbaji kuanza, basi maeneo mengine yatajibu. Lakini la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, yako maeneo ambayo kampuni ya Shanta Mining tunazungumza nayo. Hivi sasa tumezungumza na kampuni ya Shanta Mining inatarajia kuwa na maeneo ya hekta kama ya 200 ambayo inaweza kawaachia wananchi wa Singida ili wachimbe kwa ajili ya uchimbaji mdogo, kwa sababu yanaweza kuonekana sio manufaa kwa kampuni hiyo. Baada ya taratibu hizo kukamilika, Mheshimiwa Tundu Lisu, basi wananchi wako watawasiliana na serikali, watapewa maeneo hayo.
Mheshimiwa Msukuma, swali la nyongeza.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi nami niweze kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa wananchi wa Geita walipewa magwangala feki na kwa kuwa sheria ya leseni ya uchimbaji mkubwa inawataka wachimbaji wakubwa kila baada ya miaka 5 wamege baadhi ya eneo wawarudishie wachimbaji wadogo. Je, wizara iko tayari sasa kulimega eneo la Nyamatagata na Sabina kuwarudishia wananchi, kuwafuta machozi kwa magwangala waliopewa feki?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati na Madini, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini napenda kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Msukuma, mbunge wa Geita, kama ifuatavyo. Kwanza kabisa nimshukuru Mheshimiwa Msukuma katika jitihada ambazo ziliwasababisha wananchi wapewe magwangala ni pamoja na Mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo tunakupongeza Mheshimiwa Msukuma. Lakini nitambue Mheshimiwa Naibu Spika kwamba shughuli za utafiti na uchimbaji wa madini kwa kawaida kabisa ni za pata na kupotea. Sasa ni jambo la kawaida, mwekezaji anaweza akawekeza kwenye kuchimba na akakosa, kama ambavyo ilikuwa kwenye magwangara. Wananchi walitarajia pangekuwa na thamani, lakini bahati mbaya hakuwa na thamani. Kwa nitaka tu kumwelewesha Mheshimiwa Msukuma, nampongeza sana, lakini pia kwa wachimbaji wote ni jambo la kawaida mchimbaji kuanza kuchimba na asipate madini ya thamani. Kwa hiyo niombe tu kusema swala la Nyamatagata na Sabina, serikali ni kweli kabisa inazungumza na mgodi wa GGM pamoja na wawekezaji wengine. Hivi sasa tuko katika hatua nzuri. Mwaka jana kampuni ya GGM ilirusha ndege kuangalia maeneo ambayo hayahitaji. Kwa hiyo Mheshimiwa Msukuma, nikukuhakikishie kwamba mara baada ya taratibu hizi kukamilika, wananchi wa Nyamatagata pamoja na Sabina, maeneo ambayo yataachiwa na mgodi basi yatatengwa rasmi kwa ajili ya wananchi, lakini baada ya